Mungu akubariki. Naona na wewe pia ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ndio.
Haleluya. Umeokoka lakini. Okay. Sasa katika ulimwengu wa roho ninachokiona ni kwamba sio kwamba hujawahi kuishi maisha ya ndoa, kwa sababu naona tayari uko na una mazingira ambayo tayari nasema hii ni ndoa, sababu hata mtoto yupo, si ndio?
Ndio.
Wangapi? Mmoja. Kwa hiyo ina maana tayari kulikuwa na mazingira ambayo ungeweza kujenga familia.
Ndio.
Okay. Lakini ambacho nataka nikwambie ni hiki. Shetani anachotaka kufanya, kwa sababu upande wa pili kwenye hilo eneo sio wanawake wote wanaona kilichopo content ya ndani, kwamba huyu mwanaume anaweza akawa nini kama nikiambatana naye, akawa vipi kwangu, kwa sababu wanaokuja unakuta wanakuja wengi hawana imani kama ya kwako, yani hawajaokoka tuseme. Unanielewa?
Kweli.
Aliyokuwa huyu mama mtoto alikuwa ameokoka. Sasa tunachotaka ni kuaddress hichi kitu. Mshukuru Mungu leo umekuja kanisani, kwa sababu huu ndio uhalisia wa maisha yako. Hii ndio ndio uhalisia wa maisha yako. Na Mungu anaweza akakupa mtu kwenye maisha yako ambaye ukitulia ukanielewa ninachokuambia, kuna kitu hichi ninachokuambia Mungu atabadilisha, atakibadilisha. Hata aliyekushauri kuja hapa kanisani leo, kuna mtu amekushauri?
Ndio kweli.
Na umesema nani amekushauri?
Naam.
Msemaji. Haleluya, upige makofi. Msemaji, Mungu akubariki sana. Sasa sikiliza, na kwa ninapo kwa anoint wewe na kwa anoint na wewe. Huyu mtu moyo wake, yani sasa hivi kwanza ninapozungumza, sio huyo tu mama watoto, hata wengine. Yaani shetani atakuletea watu ambao mjanja anakuletea watu hawana imani, lakini hadi dini nyingine kabisa. Si unakiona hicho kitu? Kama hakipo niambia, sijaona bwana. It's fine. Hallelujah. Si unakiona hicho hiyo pattern kwenye maisha. Sasa hiyo kitu nitakiwa ukwepe kwa sababu wewe ulivyo. Ndio maana haya mahusiano ya mwisho yanaondoka. Kwa sababu unatakiwa upate mtu anayeuelewa moyo wako. Anaelewa nikae wapi, anaelewa ukoje. Vinginevyo atakuabuse. Kwa sababu hata hii kazi unayofanya, unafanya unajituma ndio, lakini inatakiwa mtu ambaye anakuelewa kwamba unataka ufike wapi. Sawa, kwa sababu unapambana ndio. Si ndio? Unapambana ndio, unajaribu kufanya kitu, lakini Mungu atakubariki na baraka zake zinapokuja inahitaji uwe na mtu ambaye anaweza akasubiri, akakuelewa. Ni nini uzalishaji ni nini unafanya?
Naam.
Unafanya kazi gani? Hiyo ni nafaka. Nafaka. Okay. Mashine kwa hiyo maana. Okay. Thank you. Isiyo mara mwisho kuja kanisani. Hiyo ndio big point. Sawa?
Sasa.
Kwa sababu unaona kesi, ukisipokuwa makini kuna kesi. Kuna spirit ya kesi. Yaani kutengenezewa kesi mbele yako. Ushaelewa hichi kitu?
Kweli.
Ni kweli kabisa. Ishatokea kitu kama hicho. Ehe, kitu maana mimi naona spirit ya kesi. It's a case. Pray. Sawa? Kwa sababu hapo ndipo ambapo Mungu anataka kuepushe napo. Hamna binadamu anaweza kuonea huruma. Ndio maana nasema hamna mtu anaweza kaona moyo wako akakuelewa. Lakini Mungu, kama Mungu anaweza kaelewa kwamba hilo linakufuatilia, unaweza ukaescape kimoja kingine kinafuata. Ukascape hiki ukazusha, hiki hapa kimekaa hivi, kuna kitu unafanya. Sio kama nielewa.
Kweli.
Kwanza msingi himo, asipo kwa makini msingi case, this case is big. Hii inaweza kusababishia hadi ukafungwa. Sio kama unanielewa. So far kwenye maisha yako unaona kitu ambacho kinaelekea na hicho.
Ipo kuna habari ambayo inaendelea sasa.
Kuna barua sasa hizi. Ushaniambia mimi una kesi?
Naam.
Ushaniambia?
Ba.
Mimi si hajaniambia. Na yule ndo hata kabisa kaingia katika ibada. Lakini kama Mungu anaweza akaniambia saa hizi, akaniambia kuna roho ya kesi inafuatilia maisha yako. Trust me, kuna mengi naweza nikazungumza. Lakini Mungu ana makusudi, akikupa statement moja, amini na mengine yote ameona. Hiyo ndo kazi yako. Mungu akikwambia naona wewe una shida ya uchumi, sawa? Lakini kinachozuia sana uchumi ni kwamba ukienda kazini, sawa, unadhulumiwa. Nikakwambia naona roho ya dhuluma kwenye maisha yako. Unajua hiki kitu kikisolviwa uchumi wako utakaa sawa. Unanielewa? Kwa unahitaji Mungu afanye kitu kuhusu hili.
Nataka nifanye wepesi.
Kufanyia wepesi. Ni kitu ambacho unaona kabisa dangerous, hatari. Sasa kama Mungu kaniambia si limeisha. Si kama unanielewa. Kama Mungu kaniambia limeshaisha. Ambacho kitatokea sasa, Mungu anaenda kuinua mtu kwenye system. Kwa sababu wewe huna mtu kwenye system. Mungu anakuinulia mtu kwenye system ambaye sasa ataona uhalisia wa wewe ulivyo ndani. Sawa? Mungu akaleta mtu ambaye anafuta hili tatizo. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Kwa hiyo amini itakuwa hivyo kwako, sawa? It will be like that to you. Hiyo kesi imeisha. Kwa sababu this old man, kuna mtu namuona mtu baba ambaye ndo atasimama. Mungu atamshughulikia kwa ajili ya kusolve kitu, sawa? Trust me. Nikisema nimesema.
Neema iwe kwako, grace to you. Karibu tena katika kipindi chetu kizuri ambapo unapata nafasi ya kupata mrejesho wa ibada ya leo tarehe 29. Haleluya. Karibu sana, uungane pamoja na sisi kwa muda na dakika chache. Tutakuwa hapa tukikuletea mrejesho wa kile ambacho kiliendelea katika ibada ya leo. Karibu sana. Karibu ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Lucas.
Kaka Lucas, ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri na kumfurahisha Mungu.
Amen. Kwa nini unasema ilikuwa nzuri na ya kumpendeza?
Sababu mahubiri ya leo yalikuwa mazuri kwa sababu na maono yalipatikana humo ndani yake. Kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vya kumshukuru Mungu.
Amen. Umepata unabii kuhusu habari ya kesi yako?
Hiyo nimepata unabii na nashukuru Mungu kwa sababu nimepata unabii, kwa sababu unajua kwamba kesi inaweza ikafika mwisho.
Amen. Unaweza ukatuelezea kidogo kuhusu hiyo kesi, imekuwaje? Ni kesi inahusu nini?
Hiyo kesi ni ya kuhusu gari ambayo ilitokea mwaka jana mwezi wa 3 kuelekea wa 4. Ndio maana ilikuwa kwa sababu ilikuwa na changamoto kidogo. Ndio kama hapo katikati ilikuwa imetulia, sasa imekuja kuibuka tena juzi.
Unaamini kwamba Mungu amesema na nabii kwa habari ya kesi yako?
Hiyo nina imani hiyo kwa sababu maono aliyokuwa nayo na vitu ambavyo alikuwa ametamka ambavyo ni vya kweli, sio vya kuongopewa, na sijamhadisia mimi. Kwa sababu ni maono yake Mungu. Kwa sababu nashuhudia kwamba cha kushukuru Mungu kwamba nimepata kuombewa kwamba inaweza kaisha kesi. Kwa sababu na imani nami kwamba inaenda kuisha.
Amen. Kwa mtu ambaye hakufika ibadani leo, hajui kuhusiana na unabii, unaweza ukamwambia kitu gani mtu ambaye anakutazama, neno la mwisho?
Neno langu la mwisho wa kumwambia mtu ambaye hajahudhuria ibada, pata Jumapili moja naye ahudhurie ili apate kujionea mwenyewe unabii utakaopatikana. Kwa sababu sipendi kwamba labda alikuwa anaogopa kwa anaongea kwa kuogopa, hapana. Hii ni halisia ambayo inatokea. Sio kusema ni hadithi. Yeye ahudhurie ajionee mwenyewe. Kwa sababu sio kwamba mtu kamwambia maneno mengi akasema hapa tulikuwa tunadanganya. Hapana.
Amen. Mungu akubariki. Asante kwa muda wako. Karibu sana. Amen.